Chris Omulele, Spika wa tatu wa Vihiga County. Mimi kama spika katika hii assembly ya Vihiga nitafanya jukumu zote kujua kwamba zile kazi za watu wa Vihiga zitaendeleshwa kwa njia ambayo ni mwafaka na njia ya kisheria, ili watu wa Vihiga waweze kujumuika na waweze kupata ile dividend ya devolution ambayo ni haki yao. Kwa hivyo, kwa wakati mimi nitakuwa speaker, ile lengo langu litakuwa kwamba watu wa Vihiga wakuwe ndio final beneficiaries kwa kazi ambazo zote tutafanya hapa. Kwa hivyo namwombea governor na namuomba ajue kwamba mimi niko hapa ili kukuwa part ya ile gurudumu la kusukuma maendeleo ya watu wa Vihiga. Kwa hivyo nitakuwa team player katika hii kazi za watu wa Vihiga, na niko tayari kushikana na executive ili zile policies na sheria ambazo zitatakikana kuendelesha kazi za watu wa Vihiga ziweze kufanyika kwa njia ambayo haina hitilafu yoyote. Kwa hivyo hilo ndo lengo langu. Kwa hivyo kwa mara kwa mara tutajaribu sana kufika katika ward ili watu waelewe na sisi tuelewe yale mahitaji ya watu. Hiyo ndio itakuwa dhamirio langu kubwa sana. Na katika hii kazi tukifanya na assembly, tutajaribu pia tuweze kuwafikia wajumbe pia wa maeneo tofauti, constituency members of parliament ambao ni watano tu, ili nao pia waelewe kazi ya wajumbe wa wards, kwa sababu wards ziko katika constituencies. Kwa hivyo tutajaribu hawa wote, mimi nawajua wajumbe ambao wako katika Vihiga, na wote ni marafiki zangu, na wote tuko tuna heshima kubwa sana kwa hawa wote, tukianza na ndugu yangu ambaye amechaguliwa juzi hapa Sabatia, Mheshimiwa Siloya. Tukienda kule Hamisi, ndugu yangu ambaye tumekuwa katika bunge kule, ambaye ni Mheshimiwa Gimose. Ukienda Emuhaya, iko ndugu yangu mwalimu mkuu, Bwana Omboko, mheshimiwa. Na ukifika Luanda, ndugu yangu ambaye sasa ameingia kule, ambaye alichaguliwa juzi, Mheshimiwa Engineer Dickson Maungu. Tunawaombea wao wote na wajua. Kwa hivyo tutafanya kazi nao, na pia tutafanya kazi na senator ambaye vile unavyojua ni kwamba Senate ndio protector ya hizi makaunti zote. Kwa hivyo lazima tukuwe na uhusiano mwema na ndugu yangu ambaye tulikuwa naye katika National Assembly akikuwa nominated under ANC, lakini sasa amechaguliwa na akikuwa kwa chama ya ODM, Mheshimiwa Osotsi. Kwa hivyo tutajaribu kufanya kazi na hao wote na tuelewe majukumu yote haya ambayo yamewekwa katika katiba, tukielewa kwamba kila kiongozi ako na kazi yake, na Wakenya waliweka wakijua lazima hizi ofisi zote zijumuike na zije pamoja ili zifanye kazi ambayo itakuwa ya manufaa kwa mwananchi. Kwa hivyo mimi nitakuwa team player katika hizi nafasi zote, na nitakuwa na heshima kwa hawa viongozi wote, na nitajaribu kuwaleta pamoja ili tuelewane, tusikuwe na msukumano kwamba mimi ndo mkubwa, yule ndo mkubwa, kwa sababu ofisi zote ni za Mwenyezi Mungu, ni za Wakenya wameziweka. Hakuna ofisi kubwa kupita ya mwenzako. Ni kuelewa tu kwamba huyu ako na jukumu hili na mimi niko na jukumu hili, tutakutana vipi ili mwananchi apate manufaa? Na hiyo ndio dhamiria yangu, ndio maombi yangu kwa viongozi wote. Kwa hivyo tusikuwe na msukumano, kusukuma ati oh, lazima mimi. Hapana, hakuna ubinafsi katika hii kazi.
We Roger, nengera kibiti nani?